Shukran sana, na dakika 5 zimekatika baada ya saa 6 dhuhuri. Karibu katika sehemu hii ya taarifa za yanayojiri. Hatutakuwa na kipindi cha jarida leo hii, lakini tutaendelea kukupasha taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali, tukianza na taarifa hii hapa ambapo familia moja kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana inaishi kwa huzuni tangu mpendwa wao ambaye ni afisa wa polisi katika kituo cha Lodwar kutoweka akiwa kazini. Inasemekana kuwa afisa huyo Joseph Mbugua Wanjeri alitoweka kutoka katika kambi ya operesheni eneo la Napeitom, Turkana Mashariki, alipopelekwa akidai kwamba haja. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutan alizungumza na familia ya afisa huyo aliyetoweka.
Wanjeri angeenda na bunduki, hangelala hiyo msituni.
Siku 10 sasa tangu kutoweka kwa afisa huyo wa polisi kwa jina Joseph Mbugua, huku familia yake ikifanya maombi ya kila mara, japo kwa huzuni na masikitiko, ikitumai atapatikana akiwa salama salmini. Mkewe Mbugua, Ann Wanja Njoroge, anasimulia kuhusu kukatika kwa mawasiliano kati yake na mumewe kwa zaidi ya siku 10 sasa.
Kitu saa hili hivi kuongea na yeye nikaona hayuko kwa sense zake. Akakuwa akiniambia vitu zieleweki. Then kuna rafiki yake alikuwa kando yake ndiye alimnyang'anya simu. Akaniambia hapana, huyu mtu anakwambia ako huko home Kikuyu but yeye tuko naye Kapedo. Sasa tukaongea naye nikamwambia sawa, muangalie basi usiku, asubuhi ikifika tutajua ni aje. Ikafika kitu saa 5:30 mimi nikawapigia simu nione kama amelala, hawakuchukua simu yangu. Nikasema acha niache kuwasumbua, maybe wamelala, nisifanye mingi ataamka asumbuke.
Familia na marafiki wanaendelea kuirai serikali kuwatafutia mpendwa wao Joseph Wanjeri.
Sasa hii muda hii watu walichukua ya kutafuta Wanjeri, hiyo pia inaweza fanya mtu aende kwa njia ingine ile haifai. So serikali kama inakubali kabisa waangalie Wanjeri, juu nina hakika kama Wanjeri hiyo kupotea kwake alienda juu alitoka hapa na vitu ya kazi. Nina hakika kama angetoka tu na hiyo kifaa cha kazi, kama angetoka naye, nina hakika Wanjeri angekuwa amepatikana.
Wako na vifaa ya kuweza kutafuta huyu mtu mahali huko, kama inawezekana ametekwa nyara ni maadui, ama alienda akafika mahali akaremewa, akalala, akaishiwa nguvu, akakaa tu mahali pale. Tunaomba serikali iweze kutumia vifaa vya hali ya juu, wako na ndege, wako na kamera za kusearch huko, so, sababu pia mke wake tunamuona hali yake sio mzuri.
Wanasema hawajaona jitihada za kutosha za kumtafuta Joseph, na kadri siku zinavyosonga ndipo wasiwasi, mahangaiko na dhiki inavyozidi kwa familia.
Sasa yes, mnamtafuta. Kama alitoka akiwa mgonjwa, mnaweza dhania ameenda kilomita ngapi? Mtu mgonjwa hakunywi maji, hana chakula, si inafaa mkuwe mmemfikia? Juu naelewa mtu mgonjwa hawezi enda kwa umbali, lazima alianguka chini mahali alipo amelala. Tukwambie tafadhalini, mtusaidie tu kweli, mtusaidie tumpate akiwa na uhai yake.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Turkana Samuel Ndanyi anasema wanaendelea na juhudi za kumtafuta afisa huyo ila hajapatikana, huku mbinu za kutumia teknolojia kumtafuta zikitumika.
Sasa ni wiki moja na juhudi zote zimewekwa. Wenzetu kutoka KDF tumekuwa tukishirikiana hiyo barabara kutoka Napeitom kuelekea Lokori. Mpaka saa hizi juhudi za kutafuta kijana zingaliko. Tumeweza kutumia teknolojia kutafuta kijana. Tumeweza kutumia ile tunasema foot patrol in search of the officer. We have also applied drones, tumetumia drones kumtafuta mpaka saa hizi. Tumeweza pia kusimamisha kazi zingine.
Shughuli za kawaida ya kiusalama zimesimamishwa ili kutoa nafasi ya kumtafuta afisa huyo. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Shukran sana Mike Kutan. Tukirudi katika kaunti ya Kiambu ambapo serikali ya kaunti ya Kiambu inapanga kuongeza idadi ya vitanda vya wagonjwa hospitalini hadi